إن الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين، وبعد. قال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال المصطفى صلوات الله وسلامه عليه في أمر التقى: اتق الله حيثما كنت. الحديث. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam kiongozi na mwalimu wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nichukue fursa hii kuihusia nafsi yangu na kukuhusieni katika swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kufaulu kwa mwanadamu kumefungamanishwa na pale atakapojitoa muhanga mwanadamu huyo kwa kuyatekeleza yale yote aliyomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, huku akichukua tahadhari ya kujiepusha na kujiweka mbali na yale yote aliyomkataza Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, kabla ya kuingia katika unwani ya khutba yetu ya leo, nitangulize kwenu nyinyi kisa ambacho ni maarufu, kisa ambacho kinamhusisha at-tabi'i al-jalil Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala alayhi. Siku moja akiwa katika safari zake aliwasili katika soko la Busra. Wale waliokuwa sokoni wakifanya biashara, wakiuza na kununua, wakasimamisha kazi zao, wakatoka na kumzunguka. Baada ya kumzunguka, wakawa na kilio walichokilia kwake yeye. Faqalu, wakasema wakimwambia, Ya Aba Ishaq, inna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wakamwambia, ewe Aba Ishaq, kilio chetu tulicho nacho, tulichoishi nacho kwa muda mwingi ni kuhusiana na maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, aya iliyomo katika Suratul Ghafir aya ya 60 takriban, pale Allah aliposema waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, amesema Mola wenu muombeni pale mtakapokuwa na matatizo, pale mtakapohisi shida, pale ardhi ikishindwa kutoa mazao, pale mvua itakaposhindwa kunyesha, kwa tatizo lolote lile litakalowasibu, sehemu sahihi na salama ya kuelekeza vilio vyenu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akaahidi astajib lakum, iwapo mtafanya hivyo kama nilivyowaelekeza, basi na mimi nitaitikia maombi yenu, shida zenu nitazitatua, vilio vyenu nitaviangalia. Baada ya hapo wakajenga swali, wakamwambia wa nahnu nad'u Allah falam yastajibu lana, tatizo letu, kilio tulioishi nacho ni haya yote matatizo baada ya kutokea, shida zikawa nyingi, tabu zikawa ni nyingi, vilio vyetu tukavielekeza kwa Allah kama alivyotuelekeza tufanye. Kinachostaajabisha zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala hakututatulia shida zetu, vilio vyetu vimebaki ni pale pale, kila siku twaomba, twamlilia Mola wetu, hakuna kilichobadilika katika maisha yetu. Wana wasiwasi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, vilio vyao wavielekeza kwa tabi'i aljalil, mwanafunzi aliyepata bahati ya kusuhubiana na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akachukua elimu kutoka kwa masahaba, ndiyo waelekeza vilio vyao kwake yeye. Baada ya kuambiwa maneno hayo, faqal, akawaambia na kuwatoa wasiwasi kwa kusema li anna qulubakum matat bi asharati ashiya'i, sababu iliyopelekea, sababu iliyosababisha haya mnayoyajadili kuyajadili, sababu iliyopelekea vilio vyenu kushindwa kutatuliwa mbele ya Mola wenu ni sababu ya nyoyo zenu zina maradhi ya aina 10. Allah subhanahu wa ta'ala hatoitikia dua yenu, hatowabadilishia mfumo wa maisha mpaka pale mtakapobadilisha yale maradhi yanayosumbua nyoyo zenu. Na hii ni ahadi ya Mola subhanahu wa ta'ala pale Allah aliposema inna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kamwe hatowaondoshea watu neema, hatotoa neema aliyowaneemesha waja mpaka pale watakapobadilisha yale yaliyomo katika nafsi zao. Katika yale maradhi ambayo amewatajia maradhi ya aina 10, nitataja gonjwa moja ili lituhamishe na kutusafirisha kutuingiza katika unwani ya hotuba yetu ya siku ya leo. Katika jumla ya yale aliyosema, faqala, akasema nyinyi araftum, nyinyi mmemtambua, araftumullah, kila mmoja anatambua anaye Allah subhanahu wa ta'ala. Araftumullah, kila mmoja ajua yuko aliyemuumba na amemweka hapa duniani kwa ajili ya lengo maalum. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na wanadamu lengo la kuumba viumbe hawa isipokuwa ni kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Licha ya kumtambua, licha ya kumwelewa, licha ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kila mmoja ameyakini, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Iwapo utawauliza Nipeni habari, ni nani aliyeiumba mbingu na ardhi? Mtengenezaji wake ni nani? Aliyefanya kazi hii ni nani? Kila mmoja, haijalishi ni nani, au Muislamu asiyo Muislamu, au mwenye dini au ambaye hana dini, lika ya aina yoyote ile, la yaqulunna Allah, maneno yao watasema aliyefanya kazi hii ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ariftumullah, araftumullah, mmemtambua Allah subhanahu wa ta'ala, falam tuaddu haqqahu. Shida ilipokuja sasa ni nyinyi kushindwa kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala alizowabebesha juu yenu. Ndugu zangu katika imani, amma fa inna unwana khutbatna al-yawma bi'auni Allah subhanahu. Ama baada ya utangulizi huu, tukiangalia unwan na kichwa cha habari kilichobebwa na hutuba yetu kwa siku ya leo, tutazungumzia ar-rihlatu ila Allah. Ar-rihlatu ila Allah, safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sanatakallamu an hadhihi ar-rihla lianna kulla wahidin minna musafir ila Allah. Tuzungumzia safari hii kwa nini? Kwa sababu kila mmoja ni msafiri kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Natakallamu an ar-rihlatu allati katabaha Allah ala kulli insanin shaa am aba. Tuizungumzia safari ambayo kila mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia na kumfaradhishia safari hiyo. Sawa sawa mtu anataka atasafiri, sawa sawa hataki atasafiri. Na haya ameelekeza Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema ya ayyuhal insan, ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadha famulaqi. Hii inaonyesha hadhihi ar-rihla katabaha Allah azza wa jalla ala kulli insanin. Innaha rihla, tunazungumzia safari ambayo tabda'u mundu an nulida, inaanza pale mtu anapozaliwa. Safari hii bali inaanza safari yake pale mtu mimba yake inapotungwa katika tumbo la mama yake, tayari ndio kituo cha kwanza cha kuanza safari hii. Safari hii ndugu zangu katika imani inampeleka mtu ila anudha fil qabr, mpaka pale tunapowekwa kabrini. Bado hatujafika katika kituo na kikomo cha safari hii, bado mtu yumo ndani ya safari. Rihlatun la tatawaqaf lahdhatan wahida, la tatawaqaf lahdhatun wahida. Tunaizungumzia safari ambayo mtu hatopumzika hata kidogo madamu yumo ndani ya safari hii. Kila mmoja akiwa asafiri katika safari za kidunia huwa ana maandalizi, huwa ajipanga, huwa ana mikakati anayoifanya kulingana na safari yake. Safari hii wengi wabunifu wa safari za kidunia, wale wabunifu wanaosafiri sana duniani, wameshindwa kuipangilia na kuiratibu safari hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu nafsin yakhruju minna yuqarribuna min liqa'i Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja ndugu zangu katika imani anapiga hatua moja kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Safari hii kila kituo anachokisafiri kinamsafirisha kumtoa sehemu fulani na kumweka karibu na kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Fatuba liman kana safaruhu bitaa, apewe hongera, amesalimika, ana akili kamilifu yule ambaye safari yake ni kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Safari hii itakuwa ni kwa ajili ya kumridhisha Allah. Wa wailun liman amdha rihlatahu fi ghaflatin wa dalala, na ameangamia, amepata hasara Mtu ambaye safari yake hii ni kwa ajili ya kughafilika na kwa ajili ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almuslimuna ibadallah, ayuha almuslimuna ibadallah, ar-rihlatu ila Allah tabda bima'rifati Allah subhanahu wa ta'ala. Safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, safari hii ili iwe ni salama, iwe ni safari ni amani, kwanza kabisa inaanza kwa mtu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtambua, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo rasilimali na ndiyo zad ya safari ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Onyesha safari hii, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala asema, inna fi dunya janna, inna fi dunya janna man lam yadkhulha lam yadkhulil jannata al-akhirah. Hakika dunia ina pepo yake. Duniani jamaa kuna pepo. Yeyote atakayeshindwa kuidiriki pepo ya dunia, pepo ya dunia ikampita, akapita kando, alafu pepo akaiacha sehemu nyingine, huyo ameangamia, kamwe hawezi kuidiriki pepo ya akhira. Alipoulizwa pepo ya dunia ni ipi, akasema ma'rifatullahi haqqal ma'rifa, ni mtu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumtambua. Kumtambua Allah, ndugu zangu katika imani, ndiyo ladha pekee mwanadamu anayoipata katika maisha ya dunia. Mwanadamu akikosa ladha hii hana faida na dunia yake, na ndio maana mmoja katika wema waliotangulia sema, masakinu ahli dunya, masakinu ahli dunya kharaju minha wama dhaqu atyab ma fiha. Wamekula hasara, wameangamia, wamefirisika watu waliopata kuishi duniani, kwa sababu wameishi mpaka wanaondoka duniani, wameshindwa kuonjeshwa matamu yanayopatikana duniani. Licha ya kumiliki wanavyomiliki, licha ya kuwa na aseti mbalimbali, licha ya kubuni mikakati mbalimbali namna ya kuishi dunia yao, wameshindwa kubuni ni namna gani watapata ladha ya dunia iliyokamilika. Alipoulizwa akasema maarifatullah. Ladha ya dunia, ndugu zangu, ni mtu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaafikishwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mifano mingi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, namna walivyokuwa katika dunia yao. Mtume alipokuwa akiwa na mawazo, akiwa na mambo mengi yameingia katika akili yake yakamshughulisha, amwambia Bilal, arihna ya Bilal bisala, ewe Bilali tustareheshe kwa sala. Kitendo cha Mtume kusimama katika swala mpaka miguu yake ikapasuka, hii yaonesha ni namna gani alivyopata ladha katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja katika kisa maarufu kilichothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akiwa katika safari kutoka vitani, alifika sehemu kukawa giza limeingia. Mtume akamwambia, nani atatulinda usiku wa leo? Mmoja wapo katika masahaba Muhajirin akasema, ana ya Rasulullah, na ndugu yake ambaye ni Ansari akasema, sisi tutawalindeni. Baada ya Mtume kupumzika kutokana na uchovu wa vita na safari ilivyokuwa ngumu, hawa wakashauriana, uchovu tulionao hatuwezi tukakesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mmoja alale alafu mwingine alinde. Ikifika nusu ya usiku na huyu amwamshe mwenzake alinde, ila huyu apumzike. Wakakubaliana, huyu mmoja akalala. Alipolala akaona huu muda ni muda wa kufanya mazungumzo mimi na Allah subhanahu wa ta'ala. Akasimama usiku kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposimama akiwa katika rakaa ya kwanza, alipohitimisha suratul Fatiha, akaingia katika sura aliyokuwa akisoma, namna alivyotabiri Mtume kwamba huenda wakavamiwa. Kweli msafara wa maadui tayari umewasili katika lile sehemu alipolala Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sahaba yake yuko amesimama akifanya ibada. Huyu alipoiona, kwa sababu giza limeingia, hakuweza kupambanua huyu ni mtu au ni gogo la mti limesimama. Akasema, bila shaka kama ni binadamu nitajua huyu ni nani. Achukua mshale auweka katika upinde wake, Auvuta na kumlenga, ampiga mshale wa kwanza, mshale waingia katika mwili wa mwanadamu mfano wangu mimi na wewe. Mshale uliorushwa kwa ajili ya kujaribiwa waingia katika mwili wake, haikuwa sababu ya kuikata sala yake. Au chukua mkono wake na kunyofoa mshale kutoka katika mwili wake na kuutupa chini na kuendelea na swala. Jambo hili, tukio hili likamstajabisha yule adui, akasema hapana, sikubali, hakuna mwanadamu anayeweza kustahimili maumivu haya, huenda mshale sikumlenga vizuri. Kaweka mshale wa pili, amlenga na kumpiga mshale wa pili, kisha afanya kama alivyofanya mara ya kwanza, achukua mkono wake na kunyofua mshale ndani ya mwili wake na kuutupa chini na kuendelea na swala. Huyu adui astajabu, damu zaendelea kuchuruzika, nguvu zaendelea kumwishia, nguvu zaendelea kupungua. Apigwa mshale wa tatu, tayari auchukua na kunyofua na kutupa chini, hana nguvu tena, akaporomoka mdogo mdogo, hawezi kusimama, akatambaa mpaka amfikie ndugu yake, amwambia tayari tumevamiwa. Baada ya huyu kuamka, majambazi wakabidi tayari hawa wameshtukia, wakakimbia. Huyu alipoamka na kumwangalia ndugu yake walioagana kwa muda mchache, chakuwa na hali ambayo hairidhishi, taban, hawezi kusimama, damu nyingi tayari zimemwagika. Amuuliza, kwa nini hukuniamsha ulipopigwa mshale wa kwanza? Kitu gani mpaka unakuwa katika hali hii ndio wakumbuka kuniamsha? Kitu gani kilikuzuilia kuniamsha ulipopigwa mshale wa kwanza? Majibu yake yalikuwaje? Qala kuntu fi suratin aqra'uha, kilichoondoa maumivu haya hata sikuyahisi, nilikuwa ninaisoma sura fulani, sura ikanishughulisha ikanisahaulisha tabu na shida za kidunia, na lau nisingekuwa nimepewa amali na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kumlinda, iwako nitauliwa mimi, atavamiwa msafara huu akiwemo Mtume mtauliwa, mimi sura hii ningeimaliza au angeniua nikiwa naisoma sura hii. Kilichonikatisha ni jukumu nililopewa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hii yatuonesha kumtambua Allah, ndugu zangu, kunaondoa maumivu, kunaondoa tabu, kunaondoa mtu kuwa na fikra. Haya yote yanaondoka kwa mtu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa maarifa. Kwa hiyo zana ya kwanza ambayo anabidi awe nayo anayesafiri kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Faman arafa rabbahu ahabbahu, yeyote atakayemtambua Allah, ukweli wa kumtambua, akamjua Allah ukweli wa kumjua, bila shaka akampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Waman ahabbahu ata'ahu, na yeyote atakayempenda Allah lazima atamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mapenzi yetu yangekuwa ni ya kweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufahamu wetu ukawa tumemfahamu Allah subhanahu wa ta'ala vilivyo, kisha tukampenda, wallahi misikiti ingejaa watu wa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Qala subhanahu, Allah subhanahu wa ta'ala asema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Watakunu rihla bil amali salih. Hii rihla, safari ndugu zangu, itakuwa yatakikana iambatanishwe zadi yake iwe ni mtu kufanya matendo ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu ajibidiishe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana wema waliotangulia walipoizungumzia safari hii ya kuelekea kwa Allah, baadhi yao wakasema as-safaru tawilun wazad qalil, safari ni ndefu, lakini ile fungasho alilonalo ndani ya safari bado ni kidogo mno. Kila mmoja angejipinda kwa namna yake, watu wangeisoma Qur'ani kwa wingi, watu wangefunga funga za sunna kwa wingi, watu wangetekeleza sala kwa wingi, misikiti ingejaa watu, kwa sababu wajua wanayo safari. Safari hii haitomnufaisha mtu na chochote isipokuwa kile alichokifanya kwa ajili ya nafsi yake. Wabitaubati min adh-dhunub, Safari hii ndugu zangu katika imani, mambo ya kusafiri nayo ni mtu kutubia kutokana na yale anayomwasi nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anapojikwaa, kila anapomkosea Mola subhanahu wa ta'ala, akairudia nafsi yake, akailazimisha ibadilike. Hii au haya ndiyo maandalizi ya mtu mwenye safari. Wa mujahadatu nafsi, na mtu kupigana na nafsi yake, kuielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wema waliotangulia walizilazimisha nafsi zao kuzielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa cha maajabu, mmojawapo katika wema waliotangulia alikuwa na fimbo ameitundika katika chumba chake cha kulala. Fimbo hii si kwa ajili ya watoto wake, bali ni kwa ajili yake yeye mwenyewe. Ilipofika usiku akaiambia nafsi, ewe nafsi yangu, simama muabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mara nyingi nafsi huwa ni nzito, umwambie kama ni saa 9, usema sasa kwa kuwa ni saa 9, hebu walau ifike saa 10 ndio nitaamka. Nafsi ilivyomwambia hivyo, aiambia nafsi yake, ya nafsi anta ahaqqu bidharbi min ad-dabba, ewe nafsi yangu, sasa naona wewe una haki zaidi kupigwa kuliko anavyopigwa mnyama kupelekwa malishoni. Aamka na kuichukua fimbo yake na kujipitisha bakora za nguvu mpaka macho hutoa machozi kulingana na kipigo alichojisababishia yeye mwenyewe. Baada ya hapo aiambia, alana ya nafsi qum ila rabbika, sasa hivi sasa, ewe nafsi yangu simama kwa ajili ya kumwabudu Mola wako. Hivi ndivyo walivyokuwa. Kila mmoja aiulize nafsi yake, ikiwa mnyama anapigwa ili aende kula nyasi, aende kunywa maji, na kuipiga nafsi yake kwa ajili ya kuingiza peponi, nani kinachostahili kupigwa zaidi kuliko kile? Kwa hiyo wema waliotangulia walilijua hili, wakajua thamani ya mtu kupambana nafsi yake kuelekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika zadi ya kusafiri nayo kuelekea kwa Allah, wa bisabri ala albala, mtu kuwa na subira ya matatizo mbalimbali anayokutana nayo akiyamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wa birridha bilqada, na kuridhia na makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullama iqtaraba al-'abdu min Allah wajada fi qalbihi itma'anina wa sakina wa nura. Kila moyo wa mwanadamu unapokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ndivyo moyo mwanadamu anakuwa mtulivu, mwanadamu analiwazika, mwanadamu anapata nuru ya nafsi yake. Ibadallah, enyi waja wa Allah, arrahilu ila Allah, ama yule anayesafiri safari ya kuelekea kwa Allah, ya'lamu anna dunya mahatta la darun qarar, anafahamu hii dunia ni kituo. Dunia hii ajue ni kituo kinachomsafirisha kumpeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia ndugu zangu sio sehemu ya kuishi milele. Hapana, aifahamishe nafsi yake na yeye aitakidi hivyo kwamba hiki ni kituo. Kwa kuwa ni kituo, ajitahidi kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya dunia isipokuwa ni maisha au ni starehe yenye kudanganya. Fala yaghtar bimali wala bimansibin wala jahin wala shahwa, mwanadamu asighurike akadanganywa na mali aliyonayo, akaona aseti mbalimbali, akaangalia anavyovimiliki akadanganyika, au cheo alichonacho akadanganyika. La, bali hiyo iwe ni sababu ya kumtafutia, ya kumpatisha radhi za Mola wake. Na haya alinasihiwa kwayo Qarun pale alipoambiwa, wabtagh fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah, tafuta kupitia kile alichokupa Allah subhanahu wa ta'ala, uitafute nyumba ya akhira. Mwenye akili aitumie akili yake, abuni mikakati ni namna gani atamridhisha Mola subhanahu wa ta'ala kupitia akili yake. Mwenye mali atumie mali yake kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye nguvu atumie nguvu yake kumridhisha Allah subhanahu. Kila mmoja atumie rasilimali aliyopewa na Mola wake kuhakikisha amepata radhi za Mola subhanahu wa ta'ala. Hapo mwanadamu atakuwa amefaulu. Kinyume na hapo, huyu ameharibikiwa mwanadamu wa sampuli ya namna hii. Wayaj'alu kulla lahdha Fi hayatihi khutwatan nahwa Allah, ajalie kila hatua anayoipiga katika maisha yake yamkurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akifanya hivi mwanadamu, basi atakuwa tayari amejua thamani yake na amejua kwamba yeye yumo ndani ya safari yaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Fausikum marratan thaniya wa iyaya bitaqwa Allah, faqad faza alfaizuna faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, ikiwa unwani ya khutba yetu tazungumzia ar-rihlatu ila Allah, safari ambayo kila mmoja atasafiri kwa wakati wake, safari hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, safari ambayo ni ngumu mno kuliko mwanadamu anavyofikiria, safari ambayo mpaka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitahadharishwa na kuhofishwa na ugumu wa safari hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akimkhofisha mtume wetu Muhammad amwambia, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ewe Muhammadi, iogope zaidi siku utakayorejeshwa ndani yake kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Licha kuwa kila mmoja afahamu mtume wetu ni nani, kiumbe bora hajapatapo kupita katika mgongo wa dunia kama yeye, kiumbe ambaye amesamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza na yale ambayo hajayafanya, lakini mwisho wa safari yake ahofishwa na kutahadharishwa na safari hii ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka wafasiri wa Qur'an wanasema katika aya za mwisho ni aya hii iliyoshuka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Baada ya aya hii kuteremka, mtume aliishi siku 9, wiki moja na siku 2, akawa amesafiri katika safari aliyohofishwa kutokana na ugumu wake. Natakallama an hadhihi rihla. Sasa mimi leo naizungumzia safari hii ambayo mmeiona ugumu wake. Ayuha almu'minuna alkiram, min haqiqati ar-rihla ila Allah, miongoni mwa uhakika uhalisia wa safari hii, ay ya'lama al-'abdu anna nihayata at-tariqi hiya al-wuquf baina yaday Allah subhanahu. Afahamu mwisho wa safari yake, kituo cha mwisho cha safari yake hii ni kwenda kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo kituo cha mwisho cha mwanadamu katika safari yake, alwuqufu baina yaday Allah, alwuqufu baina al-khaliq subhanahu, mtu kusimama kisimamo maalum mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya alwuqufu baina yaday Allah. Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia kisimamo hichi asema, waqifuhum innahum mas'ulun, hebu wasimamishe kisimamo maalum, hakika wao ni wenye kuulizwa yale walioyafanya katika maisha yao ya kidunia. Hapa mwanadamu amefikia kikomo cha safari yake. Tunapozungumzia alwuqufu baina yaday Allah, kusimama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Muislamu fikra zake si mtume ni kisimamo cha kawaida. Mwanadamu hajawahi kuona kisimamo mfano wa kisimamo hiki. Ni kisimamo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, ta'rujul malaika waruhu fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Siku moja kisimamo hiki muda wake ukubwa wake ni sawasawa na miaka 50,000. Miaka 50,000 mtu amesimama kisimamo maalum mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, asubiria khitma ya kisimamo chake, imma ila aljanna wa imma ila an-nar wal iyad billah. Ima mwisho wa kisimamo hiki apewe tiketi na kuidhiniwa kuingia peponi, Au licha ya kisimamo hiki bado aingie katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hadhihi hiya rihlatul insan, hii ndiyo safari ya mwanadamu, hii ndiyo safari ya mwanadamu. Fasta'iddu lidhalika as-su'ali ayuha al-ahbab. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja afanye maandalizi ya maswali haya atakayoulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah sema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishe kwani wao leo ni wenye kuulizwa yale waliyofanya. Wasimamishe, hakika yao ni wenye kuulizwa kwa yale yaliyopita huko duniani. Kila mmoja ndugu zangu afanye maandalizi, afanye vyema akisimama katika ibada, aijalie ibada yake hata akiulizwa iwe ni sababu ya kumtetea. Akifunga funga yake ajua akiulizwa atumie rasilimali yake, muda na kile alichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala kufanya vizuri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watazawwadu bittaqwa, kila mmoja achukue azadi ya uchamungu, fa inna khaira zadi attaqwa, kwani fungasho bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala la kwenda nalo ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala sema watazawwadu fa inna khaira zadi attaqwa wattaquni ya ulil albab. Ebu fungasho, watazawwadu, ebu tafuteni fungasho bora, chukueni fungasho lililokuwa bora la kwenda nalo mbele ya Allah. Hakika fungasho bora ni la mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja tuhitimisha na kisa hiki cha Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, khalifa wa tatu katika makhalifa baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Akiwa katika safari yake alifika katika kituo ambacho watu wamesafiri wamefikia. Akafika sehemu kuna makaburi, akiwa ameambatana na msafara wake akasimama katika makaburi hayo, akawauliza wale walioko makaburini kwa kuambia, ya ahla alqubur isma'u ma indana min al-akhbar, enyi mliozikwa hapa makaburini, enyi mliosafiri mpaka katika kituo hiki, sikiliza habari tulizo nazo sisi watu wa duniani ambao tuko hai. Akawaambia mambo mawili, inna amwalakum qad qusimat, mali zenu zilizowataabisha. Mda mwingine mali ikawa ni sababu ya kumshughulisha mtu na kumzuia kutomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kutotekeleza ibada kwa wakati. Hizo mali zenu qad qusimat, tayari washagawiana watu wengine, tayari zimegawiwa, hata mkirudi hamtokuwa na chochote, labda kuanza upya. Kama ni mashamba tayari yana mipaka mingine, kama ni nyumba tayari washariki watu wengine, kama ni nguo hata zile ulioziacha washavaa watu wengine. Kila kitu ulichokiacha katika mali yako tayari washagawana watu wengine. Kubwa kuliko wa azwajukum qad zuwijat, wake zenu mliowahangaikia mliowapenda zaidi duniani tayari washaolewa na wanaume. Na kama uliyezikwa hapa ni mke, basi mume wako nafasi yako wewe tayari ashaoa mke mwingine. Kisha awauliza, wa madha indakum min al-akhbar, hizi ni habari za walioko hai, tumewaambia nyinyi mliokufa, na nyinyi mliokufa tuambie, na nyinyi hapo mlipolazwa mna habari gani? Baada ya kuyasema maneno haya, awageukia msafara wake aliyoambatana nao, hali ya kuwa akilia akibubujikwa na machozi, wambia lau arada Allahu an yaqulu laqalu, leti Allah angetaka hao waseme, na wao wanayo ya kutuambia, wanayo ya kutuambia hawa. Kisha awauliza, atadiruna madha qala, hivi mwajua wangesema nini? Qala inna khaira zadi attaqwa, wangesema fungasho bora la kwenda nalo mbele ya Allah katika safari hii ni mtu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, lazima kila mmoja ajiandae, afanye yakinifu kumcha Allah, kila alichonacho akitumie kuhakikisha anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, atumie muda wake vizuri, atumie nguvu zake, aifunge nafsi yake na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Faman sara ila Allah sayran Sadiqa yassara Allahu lahu tariqa aljanna, yeyote atakayesafiri kuelekea kwa Allah akawa mkweli katika safari yake hii, akawa mkweli, akajitahidi, akajitoa mhanga, bila shaka Allah atamwepesishia njia ya kwenda peponi. Yeyote atakayekuwa mkweli, Allah atampa ukweli, Allah atamwepesishia njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu, njia ya kuingia peponi. Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, yeyote atakayejitahidi akajifunga nafsi yake kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu, Allah atamwepesishia na kumuongoza katika njia yake. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم اجعل حياتنا طاعة لك، اللهم اجعل حياتنا طاعة لك وموتنا على الإيمان، وبعثنا في زمرة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين. اللهم اصلح شباب المسلمين واشف مرضاهم وارحم موتاهم وانصر المستضعفين في كل مكان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.